Wakati rais wa Ukraine akiendelea kuyaomba mataifa ya magharibi yamtumie silaha kwa ajili ya kuishambulia Urusi katika maeneo wanayoyamiliki ya ndani ya Ukraine, lakini pia na nje ya eneo la Ukraine, kwa maana kurusha makombora huko Urusi. Mkuu wa Baraza la Usalama la Urusi anamuonya rais huyo na kusema kwamba atayageuza maeneo ya Kiev kuwa mahali pakubwa palipoyeyuka kwa kutumia teknolojia mpya. Urusi imetoa onyo kali kwa Ukraine ikitishia kupunguza mji mkuu wake Kiev hadi hali iliyoyeyuka ikiwa Ukraine itaruhusiwa na washirika wake kutumia makombora ya masafa marefu ya magharibi dhidi ya Urusi. Kilichotokea ni kwamba onyo hilo la Moscow limekuja Jumamosi kama ilivyoripotiwa katika vyombo mbalimbali vya habari kwamba tishio lililotolewa na Dmitry Medvedev, naibu mwenyekiti wa Baraza la Usalama la Urusi, huku kukiwa na mijadala inayoendelea Marekani na Uingereza kuruhusu Ukraine kutumia silaha za magharibi kushambulia malengo ya kimkakati ndani ya Urusi. Medvedev ambaye anajulikana kwa matamshi yake ya kutumia nyuklia anasema kwamba Urusi tayari ina sababu rasmi za kutumia silaha hizo za kinyuklia kufuatia uvamizi wa Ukraine katika eneo la Kursk la Urusi. Walakini amependekeza kwamba teknolojia mpya zaidi zinaweza kutumika kuunda mahali palipoyeyuka na kutoa majibu mazito, lakini majibu ambayo hayajawahi kuonekana katika siku za hivi karibuni katika miji yote ya Ukraine ukiwemo mji mkuu wa Kiev. Licha ya vitisho hivyo, Medvedev amekiri kwamba mgogoro wa nyuklia hauhitajiki na mtu yeyote, akiongeza kwamba jibu la nyuklia ni uamuzi wenye matokeo yasiyoweza kutenduliwa. Wakati huo huo, Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer na Rais wa Marekani Joe Biden bado wapo kwenye mjadala, wanajadili uwezekano wa Ukraine kutumia makombora ya cruise ya Uingereza na yale ya Storm Shadow katika ardhi ya Urusi bila kufikia uamuzi. Rais wa Urusi Vladimir Putin ameonya kwamba ruhusa kama hiyo itaweka nchi za NATO katika vita na Urusi. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amerejelea maombi ya Kiev ya kupanua matumizi ya silaha za magharibi akisema, tunapiga hatua kwenye uwanja wa vita, lakini tunahitaji ruhusa ya kutumia silaha za masafa marefu ili tuweze kuishambulia vizuri Urusi hadi katika maeneo yake ya ndani. Hata hivyo, bado hakuna uhakika wa kupata silaha hizi za masafa marefu baada ya Berlin kuziambia nchi za magharibi, kwa maana Marekani pamoja na Uingereza, kwamba si wakati sahihi wa Ukraine kutumia makombora masafa marefu hadi kufika katika ardhi ya Urusi, akihofia juu ya kupanuka kwa vita hivi na kusababisha majanga makubwa ambayo pengine yasingeweza kutokea ikiwa Ukraine isingeshambulia maeneo hayo. Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky amerejelea kwamba wanahitaji kupiga hatua zaidi katika ardhi muhimu ya Urusi. Kwa nini Zelensky anahitaji kufanya hivyo? Maendeleo haya yanakuja kufuatia wito kutoka kwa viongozi wa sera za kigeni wa Urusi kwa msimamo thabiti zaidi wa nyuklia kuelekea magharibi. Matumizi ya makombora ya masafa marefu yaliyotengenezwa katika nchi za magharibi na Ukraine dhidi ya Urusi yanaweza kusababisha makabiliano ya moja kwa moja ya kijeshi kati ya Urusi na nchi hizo za magharibi kama alivyoonya Bwana Vladimir Putin. Hata hivyo, baadhi ya viongozi wa Urusi wamekiri na kumuunga mkono rais wao Bwana Putin, wakisema kwamba wapo tayari kuziangamiza nchi za NATO, lakini pia wapo tayari kuuangamiza mji mkuu wa Ukraine wa Kiev, na ni ikiwa nchi hiyo itashambuliwa katika ardhi yake. Hali hiyo pia imeibua wasiwasi wa kimataifa, huku Tesla na mkurugenzi mtendaji wa SpaceX Elon Musk wakielezea wasiwasi wao kuhusu uwezekano wa migogoro ya kimataifa. Wanafikiria kwamba pengine wakati huu, ikiwa nchi hizo za magharibi zitaunga mkono suala hilo la kupelekwa kwa silaha za kuishambulia Urusi, huenda yakatokea mambo makubwa zaidi ambayo pengine hayajawahi kutokea katika siku za hivi karibuni. Vita inaweza ikawa si baina tu ya Ukraine na Urusi, lakini ikawa vita kubwa zaidi inayohusisha mataifa ambayo yako nje ya Urusi, hasa yale yanayoendelea kuisaidia Ukraine. Sasa ni wakati sahihi wa kuona ni namna gani vita hivi vinazuiliwa bila kuleta madhara yoyote. Ni wakati sahihi pia wa kufanya mazungumzo kati ya marais wawili wa Urusi na Ukraine. Hata hivyo, Rais Vladimir Putin aliwahi kunukuliwa kwamba yupo tayari kumaliza vita hivyo, lakini kwa masharti ambayo aliyazungumza siku nyingi. Mataifa ya India pamoja na China Ndio ambayo yako mstari wa mbele katika kuhakikisha amani inakuwepo tena katika eneo hilo la Ukraine, lakini mazungumzo ambayo wanaendelea nayo hayajafanikiwa, huku Ukraine ikidhani kwamba kutokana na urafiki wa China na Urusi, lakini uwepo wa India katika BRICS pengine ukachangia katika kuzorotesha au katika kuamini kwamba pengine ni kweli wanahitaji amani katika eneo hilo. Hata hivyo, India imeeleza kwamba BRICS si kwa ajili ya kutatua migogoro, lakini ni kwa ajili ya kukuza uchumi wa mataifa ambayo ni wanachama. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo kwa wakati huu. Ni kusihi tu uendelee kulike, uendelee kucomment na kusubscribe chaneli hii upate taarifa hizi kwa mapana. Naitwa Damu Hussein, endelea kuwa nami wakati wote, utaweza kufahamu mengi yanayojiri katika ulimwengu.